Nambari 5 mgongoni, kila tandani kule kwake tupa tupa, nasa na unasa, kila ndani kule hakuna mtu, cheza kwa uzuri kabisa. Sasa Tasani wanakwenda inapiga shuti moja refu kabisa kule, golikipa kwake
Timu ya Mtende imefuzu kuingia nusu fainali katika kinyang'anyiro cha mchuano wa polisi jamii jimbo la Makunduchi baada ya kuitoa timu ya Tasani ya Makunduchi kwa bao 2-0 katika mchezo wa soka uliopigwa katika kiwanja cha Kibuteni. Timu nyingine ambazo zimefanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali ni Kizimkazi baada ya kuitoa Nganani ya Makunduchi kwa bao 1-0, Kiongoni ikaitoa Kijini kwa bao 1-0 na Kajengo wa Makunduchi imetoa Kibuteni kwa mikwaju ya penalti 5-4.
Inachongwa kona huko, lakini Jambiani anaosha bado nao, inachongwa nyingine kwenda ingiza tena ndani, beki naye anaosha tena vizuri mno, unapigwa mpira sasa, safari na muziki iza tandani kwake Ukafi, Ukafi anakwenda, Ukafi anakwenda, Ukafi anakwenda, anapiga pande kule, haya kule unapita ule.
Baada ya ushindi katika mchezo wa robo fainali, kocha msaidizi wa timu ya Mtende Abdallah Hamis Ramadhan amesema timu yake imepania kuchukua kombe la mashindano hayo.
Wachezaji wetu tunahakikisha kwamba kombe hilo kunako ligi yetu bonanza letu la askari jamii tunachukua, na mpaka sasa tufurahi na tutazidi kufurahi. Mashindano ya polisi jamii kwa ujumla ni mazuri, yanahamasisha tu, kifupi ametuweka vijana kwa pamoja, tunashauriana namna ya kukatazana mabaya.
Mkuu wa polisi jamii Zanzibar, kamishna msaidizi wa polisi Dr. Egne Emmanuel amewataka wananchi kutumia mashindano ya polisi jamii kuongeza amani katika maeneo yao.
Kauli mbiu yetu ni kukataa uhalifu. Kwa hiyo tumeanzisha mashindano haya pamoja na burudani ili tuweze kupata ustawi. Na ili kupata ustawi ni kuwa na ujasiri wa kuweza kufanya mambo yetu kwa ujasiri. Na kupata ujasiri wa kufanya mambo yetu ni kuwa na amani. Kwa hivi tutumie mashindano haya kwa ajili ya kuongeza amani katika maeneo yetu. Na jeshi la polisi limekuwa na miradi mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha azma hiyo ya amani. Mbali na hii michezo ambayo tumeianzisha, lakini kuna vikundi vya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo ninyi kama wachezaji, naomba muwe mabalozi kwa jamii, kwa vijana wenzetu, wadogo zetu, wakubwa zetu na wazazi wetu, waweze kujiunga kwenye vikundi vya ulinzi shirikishi kuhakikisha kwamba maeneo yetu yako salama.